Leo nitakutajia vitu ambavyo vinavyosababisha watu wengi kuweza kupata matatizo ya kifedha. Kitu cha kwanza ni impromptu purchasing. Hii ni hali ile ambayo mtu anakuwa ana tamaa ya kuweza kununua vitu ovyo ovyo kwa sababu amelipwa mshahara au labda amefanya biashara amepata pesa, basi anakuwa na ile hali ya kuweza kununua vitu ovyo ovyo. Akiona hiki ananunua, akiona hiki ananunua, akiona hiki ananunua. Hiyo ukiwa na tabia namna hiyo, basi itapelekea kuweza kupata matatizo ya kifedha. Na ukiwa mtu wa kununua vitu kama hivyo ovyo ovyo, kuna mawili. Kwanza, utanunua vitu kwa bei kubwa kwa sababu hujafanya utafiti, umekiona tu umekitamani na hapo hapo umehitaji kununua. Lakini vile vile unaweza ukanunua kitu ambacho kipo chini ya ubora, kitu ambacho hakina ubora kwa sababu unakuwa hujafanya utafiti, umekiona hapo hapo, umekitamani na ukanunua. Sasa kudhibiti hali hii inabidi kwamba uweze kuwa na bajeti. Ukiwa na bajeti, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kununua kitu ambacho kipo nje ya bajeti yako. Na vile vile jidhibiti kuto kutembea na fedha nyingi, kwa sababu ukiwa na fedha nyingi, ukikiona hiki utatamani, ukiona hiki utatamani, na hii itapelekea kuweza kupata matatizo ya kifedha. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujidhibiti kwa namna hiyo. Lakini tabia ya pili ambayo inayosababisha watu kuweza kupata matatizo ya kifedha ni spending more than you earn. Unakuta mtu kipato chake anachokipata ni kidogo, lakini matumizi yake ni makubwa. Matumizi yake yanazidi kipato anachokipata. Hasa ukiwa mtu wa matumizi ya ovyo kiasi hicho mpaka yanazidi kile kipato unachokipata, basi itakuwa ngumu sana kuweza kufanikiwa na itapelekea kwamba uweze kupata matatizo ya kifedha. Lakini sababu ya tatu ambayo inasababisha watu kuweza kupata matatizo ya kifedha ni virtual money. Hii ni ile hali ambayo unakuta mtu kwa sababu ana pesa fulani ameahidiwa, basi unakuta anaweza akaenda dukani akakopa, akakopa hiki, akakopa hiki, akakopa hiki, kwa sababu ana hela fulani ameahidiwa. Ukiwa na tabia hiyo ya kukopa kwa kuahidiwa tu kitu fulani, kwa kuahidiwa kwamba pana pesa fulani utapata, basi ukiwa na tabia hiyo itapelekea kuweza kupata matatizo makubwa sana ya kifedha. Lakini sababu ya tatu inayosababisha watu kuweza kupata matatizo ya kifedha ni excessive borrowing. Hii ni ile hali ambayo unakuta mtu anakuwa ana mikopo, anakopa huku, anakopa huku, anakopa huku, anakuwa na mikopo mingi kiasi kwamba hata ulipikaji wake inakuwa ni changamoto. Ukiwa mtu wa tabia hiyo ya kukopa kopa ovyo ovyo, utapata matatizo makubwa sana ya kifedha.